Ninavyopambana unaona eh?
Serikali wilaya ya Karatu inamtambua kama mkulima wa mfano katika kilimo cha bustani za mbogamboga hasa zao la nyanya. Reginald Awe mwenye familia ya watoto watatu na mke mmoja, mkazi wa wilaya ya Karatu miongoni mwa wilaya sita za mkoa wa Arusha, alianza kujishughulisha na kilimo cha zao la nyanya miaka 3 iliyopita baada ya kutambua manufaa na utajiri mkubwa unaopatikana katika zao hili.
Muda wote mimi navuna, kwa maana ya kwamba sina limit ya kuvuna, kwa maana ya nimepanga kazi yangu kwa grade kwamba hapa napanda, hapa napandikiza, hapa navuna, hapa yani nimeweka kwenye grade. Kwa hiyo yani ni sawa na mtu ambaye anauza duka la wholesale ambayo kila muda wote anauza. Katika mavuno mengi niliyopata, kuna mavuno nakumbuka sana ambayo nilipata mavuno ya juu sana. Niliwahi kupata zaidi ya shilingi milioni 70 katika eka 2 za nyanya.
Mkulima huyu anazingatia kanuni bora za kilimo ikiwepo matumizi ya teknolojia ya umwagiliaji kwa kutumia matone ambayo inamsaidia kutumia maji kiasi kidogo na kupunguza kazi kubwa ya umwagiliaji. Maji ya kumwagilia yanatolewa hapa katika shimo hili lenye urefu wa mita 100 kwenda chini na baadaye kuunganishwa kwenye tenki la maji yanayosambazwa kwenye mipira inayomwagilia mazao kwa kudondosha matone ya maji shambani.
Kupitia mradi wetu wa kilimo endelevu tumewawezesha vikundi 16 kwa vijiji 8, kwa maana kila kijiji vikundi viwili, na katika vikundi hivyo vina idadi ya watu 25 mpaka 30. Na kati ya hao kila kikundi tumechagua wakulima mfano.
Mashirika mbalimbali yanayohusika na kilimo ikiwepo taasisi ya kimataifa ya utafiti na uendelezaji wa mbegu za mboga za majani za asili yenye makao yake makuu Arusha, Tanzania, yaani World Vegetable Center, wanamfundisha mkulima huyu kutumia mbegu za asili pamoja na mbinu mbalimbali za kilimo ili kuendelea kupata mavuno zaidi. Mafanikio yake ni mengi, lakini miongoni ni kutoa ajira kwa watu wengine.
Tunafanya kwa mara tano, yani inategemeana na siku. Kwa mfano kama nyanya ikiiva tunachuma, tukimaliza yale iliyoiva tunasubiria yale ambazo bado haijakomaa vizuri. Kwa hiyo tunasubiria baada ya siku 5 tunaweza tukarudi tena.
Japo kuna wakulima wengine wanaojifunza kutoka kwake na yeye kuchukua uzoefu kutoka kwa wengine, lakini Reginald bado analiteka soko la nyanya katika wilaya nzima ya Karatu na maeneo jirani kama vile Arusha na Manyara.